Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan kwa Simba katika kipindi cha kwanza ambapo Simba waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 80. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 5 kupitia kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika ya 7 Israel Patrick Mwenda aliweza kumshikisha mpira beki wa klabu ya soka ya Singida na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikapigwa na mwamba mwenyewe Saido Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na kabla ya mpira kumalizika kwenda mapumziko, Freddy Michael Kouablan katika dakika ya 33 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mapumziko, basi mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa goli 3-0 mbele ya Singida Fountain Gate. Lakini katika kipindi cha pili Singida wakaweza kufanya mabadiliko kadhaa, na ndipo tunaposhuhudia katika dakika 83 Thomas Ulimwengu kutokana na kona ambayo iliweza kuchongwa na Amos Kadikilo, basi kwa upande mwingine mchezaji Thomas Ulimwengu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Singida Fountain Gate bao la kwanza, na kwa upande mwingine tunashuhudia wakaendelea kuutawala mchezo. Kwa upande mwingine mchezo ulikuwa na kuvutia sana katika kipindi cha pili.